MCL Digital.
Na kweli idara yetu ya afya pamoja na serikali nzima tulihangaika sana, tukaokoa maisha ya watu wale, ingawa watu wawili walipoteza maisha. Kwa kweli na mimi naendelea kuwapa pole watu wawili, lakini na kwa Ukerewe yote kwa pamoja, kwa sababu sio huyo tu. Katika utafiti ambao tumeufanya tumebaini kwamba huu udaga unaokuja kutoka huko kwingine hii mihogo na maeneo mengine umekuwa na kila wanapata madhara mbalimbali ya kuharisha na matumbo ya kuwauma. Sasa tulipokaa kwenye kikao chetu tumekubaliana yafuatayo. Kwanza, chakula chote kinachoingia Ukerewe hapa kabla hakijaenda huko vijijini kwenda kuanza kuuzwa, ni lazima tuwe na entry point moja, na tumetenga eneo hilo kwamba malori yote yanayoleta chakula yote yaende pale Mkiliza pale karibu hapa karibu na hospitali nyuma yake kwenye uwazi pale, ili watu wa chakula, idara ile ambayo inahusika na mambo ya chakula sio na madawa, wao wanapita pale wanapima chakula kile kilichoko kwenye magari yale, halafu na wale watu ndio wanapewa kibali, ndio wanatoka kwenda kuifikisha huko vijijini. Na tumeanza kutoka jana, tumeanza kuwakamata wale ambao wanataka kukataa kwenda pale, na leo bahati nzuri nimepita pale nikakuta bado kuna malori yako pale. Kwa hiyo malori yote yanayoleta chakula Ukerewe lazima yafike pale kabla hawajashusha kuanza kuwapeleka kwa walaji. Lakini la pili, kwa wale wauzaji, wale wanaouza, kama ana mashine, kama ana kitu gani, ameleta udaga wake pale, ameleta mahindi yake pale, yale mahindi yaoshwe kwanza, ule udaga uoshwe kwanza, uanikwe ndio auze. Sijui tunaelewana waheshimiwa madiwani? Tusaidiane hili, kwa sababu watu wetu wanapokwenda wanakuta ule udaga umekuja huko kwenye magunia na mahindi, anakwenda kununua kile kiambo ni kipo, yeye ananunua pale, anaona akiyaosha, akienda nyumbani akaosha, yaanika, arudi, watoto kule watakuwa wamekufa njaa. Kwa hiyo anasaga hapo hapo anapeleka, kumbe bado kuna sumu zingine. Kwa mfano tunaambiwa taarifa mbalimbali kwamba kuna maeneo ambako mihogo hii inapochimbwa, kwa sababu ni mashamba makubwa ambayo yanakuwa kwenye mapori huko, wanapoanika ile mihogo, ili mihogo ile isiiwe na nyani na tumbili kule, wananyunyizia sumu fulani ambayo ya kuzunguka ile mihogo, ili wale nyani wasiingie kwenda kula ile mihogo. Sasa ile contamination ya sumu ile inanyunyiziwa kuzunguka ile mihogo, inapokauka inakuja bila kuoshwa, inaletwa hapa, mtu anasaga na kwenda kula. Ndio shida yake. Kwa hiyo maelekezo yetu na watendaji wetu ambao wako kule, ndio maana maafisa tarafa wako hapa, watendaji wa kata kama wako hapa, lakini na idara yenyewe na mheshimiwa mkurugenzi, tunaomba mwelekeze wote wauzaji wa vyakula lazima kwanza waoshe, waanike, ndio waje wauzie watu. Na watu wenyewe wanaponunua tuwashauri tu, tusiwe tunasubiri unga umeisha ndio tunakwenda kununua. Ukanunue wakati umebakiza hata kopo moja la unga, ili angalau ile kopo moja ndio utakula wakati haya umeyaosha, ili na wewe ukasage. Hii inaweza ikatusaidia na hiyo tushirikiane, ili angalau kuhakikisha kwamba tunaweka swala hili sawa sawa.
Subscribe MCL Digital.